Maana kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kitendo alichofanya ni kitendo cha busara, kina maana kubwa na kitasaidia wanyonge katika nchi hii na kiendelee. Mimi tatizo langu kubwa, waziri, mimi nilipewa kiwanja na bwana ardhi anaitwa Chuma mwaka 74. Nilipewa kiwanja na bwana ardhi anaitwa Chuma, nikalipia. Baada ya kulipia nikamwaga mchanga tiripu 25. Najiandaa ili nifyatue matofali. Kiwanja kikao kimepewa mtu mwingine anaitwa Mwanaidi Abdalla. Nikapambana, bwana Chuma alikuwa hayupo, nikapambana na bwana ardhi anaitwa Chande na mwingine anaitwa Mwakombo. Mwakombo mpaka akasimamishwa kazi, Chande akahamishwa. Kile kiwanja kikabidi nirudishiwe. Mwanaidi Abdalla akawa hayupo kwenye hiki kiwanja. Nimeongea na mkuu wa wilaya anaitwa Hao Ngulume, nikapewa barua kiwanja changu kirudi. Baada ya kurudi kiwanja, wamekaa kama bwana ardhi mmoja anaitwa Lufingo na mwingine anaitwa Mgana. Wakafanya mbinu tena wakakiuzia mtu mwingine anaitwa Kamwana ambaye ni mfanyabiashara wa mabasi. Niliona uchungu, nikamwendea Kamwana, alikuwa hapa kwenye kibanda chake. Nikamwambia Kamwana, kwa nini unanionea? Naomba hiki kiwanja ni cha kwangu, kiko ploti namba 9 block R. Kwa nini kinaporwa na viongozi wa serikali wakati mimi sijaanza kufanya kazi? Kwanza nimepotezewa muda wangu. Kwa hiyo Kamwana akaniambia nikupe pesa, nikamwambia haiwezekani. Mgana na Lufingo wakamwambia jenga mapema, akajenga. Nikaendelea kufuata procedure. Zile dokumenti nilipeleka mahali panapohusika, nikasema nitasaidiwa. Jamaa mmoja anaitwa Kapagala kakaa na dokumenti zangu mpaka anahamishwa, nazifuatilia, yeye ameshahama. Dokumenti nyingine iko mahala maalumu nako ilikuwa nimepiga photocopy, nikampa jamaa mmoja anaitwa Haule.
Ni mzaliwa pale pale Kondoa Girls, na babangu ni mzaliwa pale pale, na mashamba yale ya alirithishwa na babu yake na baba yake, na mimi nikarithishwa na baba yangu. Sisi tuko kifamilia, lakini maeneo yale ya Kondoa Girls waliambiwa sekondari inatakiwa ipate eneo pale. Wazazi wetu wakawa wametoa maeneo yale wakawapa, wakajenga, na maeneo ya mashamba ya kulima watoto wakawa wamepewa, na bikoni wakawa wamejiwekea. Sisi tukawa tumebakishiwa sehemu zetu, yani tofauti na ile waliopeana. Lakini hivi sasa walimu wa sekondari ile Kondoa Girls wamechanganya eneo lile ambalo sio la shule, wakawa wamelichanganya likao, yani wakalichanganya likao pamoja, wakasema ndo lenyewe moja kwa moja, na bikoni wakaenda kuweka wenyewe bila kutushirikisha sisi wananchi. Ndo wakasema sasa ndo lenyewe. Kila tukienda sisi wananchi, siku za nyuma tulikuwa tunalima kwa kweli na tunafanya shughuli zetu za kibinafsi, lakini baada mimi ya hii miaka miwili mwalimu mkuu huyu alivyokuja, mimi nimeenda kusafisha shamba langu. Kila nikifika shambani mimi nakamatwa na polisi, ananiitia polisi, mimi nakamatwa naenda kuwekwa ndani.
Daktari Samia Suluhu Hassan anatupenda sana Wanakondoa, ndio maana amekuja na mpango huu wa msaada wa kisheria na elimu ya kisheria kwa Watanzania wote, kwa wakazi wote wa mkoa wa Dodoma na kwa wakazi wote wa Kondoa. Kwa hiyo niwaambie, kwa kuwa hoja nyingi ni za ardhi, hoja hizo tunaleta tume Haraka iwezekanavyo, na baada ya tume hiyo tutakuja tena ili kuthibitisha kama tume imemaliza kadhia zote. Na nitakapokuja tena sitakuja peke yangu, nitakuja na waziri wa ardhi, tutakuja na kamishina wa ardhi, tutakuja na mbunge na kamati yote ya ulinzi na usalama ya wilaya itakuwepo. Na kama tutathibitisha kwamba kuna mtumishi anawavuruga wananchi, basi sisi tutaondoka naye, na tutaondoka naye tu hivi hivi aweze kupata AC kwenye gari, tutampeleka anapostahili, kwa sababu hatukubali watu ambao tumewapa dhamana ya kusimamia maslahi ya wananchi ndio wanakuwa wa kwanza kudhulumu haki za wananchi. Kwa hiyo hilo, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita haitavumilia mwananchi wake kuonewa. Anayemwonea mwananchi ajue siku zake zimekwisha. Hatutamwacha salama, tutamchukua, tutamshtaki na tutamfunga. Sio tu atapoteza kazi, atapoteza pia na uhuru wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndio mwenye halmashauri, mfikishie salamu hizi mkurugenzi kwamba hatutawaacha salama watendaji wote wanaovuruga wananchi wetu. Lile moja ambalo linahusiana na dhamana, alikuja hapa ndugu yangu ameuliza swali hilo, ndugu yangu Bwana Mustafa Mkina ameuliza swala la dhamana wakati mtu yupo magereza. Yeye alisema aachiwe wakati dhamana yake inasikilizwa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba wakati rufaa yake inasikilizwa. Wataalamu wa sheria wanaita bail pending appeal, kwamba dhamana wakati rufaa inasikilizwa. Ukiangalia mwenendo wa kesi kama hizo mahakamani, wakiomba dhamana ya aina hiyo watu 1000, anaweza kupata ni mmoja tu, sio kwa Kondoa, hiyo ni kwa nchi nzima. Kwa nini? Huyu mtu anakuwa tayari ameshahukumiwa na mahakama yenye mamlaka ya kumhukumu, ishamtia hatiani na kusema kwamba aende jela. Yeye amekata rufaa kupinga uamuzi ule, na kwenye kukata rufaa anaiomba mahakama impe dhamana wakati rufaa yake inasubiriwa kusikilizwa. Sasa ndugu yangu Mustafa, fikiria mtu ambaye ameshafungwa kwa kesi ya ubakaji wa watoto, amefungwa miaka 30 jela, leo anaomba dhamana wakati rufaa yake inasikilizwa. Hata ungekuwa wewe ukipata hiyo dhamana utaanza kujiuliza kwamba ile rufaa yangu nitafungwa au sifungwi. Unalala usiku unajiuliza, kila ukipata jibu pale kwenye rufaa sitoki, kila ukipiga ramli kwenye rufaa pale sitoki. Hapo miaka 30 matokeo yake utakimbia, matokeo yake utakimbia. Ndio maana mahakama katika watu 1000 itatoa dhamana kwa mtu huyu mmoja. Kesi za kawaida zisizokuwa na madhara kwenye jamii na ambazo mahakama inajiridhisha kwamba uwezekano wa huyu mtu kushinda rufaa yake ni mkubwa sana. Mahakama ikijiridhisha kwamba kwa rufaa hii mtu hatoki, dhamana za hivyo huwezi kupewa. Lakini kuna makosa mengine Hata kwenye jamii hayavumiliki. Kama mtu ni fedhuli, kazi yake ni kulawiti watoto, tunataka apate dhamana huyo? Niambieni jamani, tunataka apate dhamana? Kwa sababu unaweza kumpa dhamana akafika huko mtaani watu wakawa na hasira wakampiga akafa. Kwa hiyo busara ya mahakama ni kwamba mtu huyu akae jela ili angalau tunusuru maisha yake, kwa sababu kule mtaani kunaweza kuwa sio salama sana. Kwa hiyo maamuzi haya ya mahakama tuwe tunaelewa kwa muktadha huo.